Mapenzi, kufanya mapenzi, kufanya mapenzi mpaka mke wako aridhike. Welcome to PRADO TV, PRADO TV with a lot more in the world. Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Leo tunataka kujua kuhusu mapenzi, kuhusu sex, kwa sababu hapa ndio inaharibu ndoa yetu. Sasa ni vipi unaweza fanyia bibi yako, mke wako mapenzi nzuri matamu, ama unaweza fanyiwa mume wako mapenzi nzuri mpaka akienda kumwaga anamwaga, nyinyi nyote mnamwaga pamoja, mnaenda draw. Kwa sababu hapa ndio inaleta shida. Utapata mtu anashika bibi yake dakika mbili amemwaga na anawacha bibi akiwa bado ana hamu. Hiyo siyo mapenzi. Real sex. Ukiwa wewe ni mkulima, ulikuwa unalima, hauwezi lima shamba ambayo haimei, ukiweka mbegu zako zinapotea. Lazima upande mbegu pale mahali itamea. Sasa kuna mastaili zingine za mashetani siku hizi ambayo zimeharibu. Utapata mwanaume anatafuta mwanaume mwenzake, ama utapata wamefunga ndoa tayari. Sasa ni mbegu gani hiyo? Ama utapata mwanaume na mke wake wanafanya pale nyuma, haifai. Ikiwa unafanya mapenzi, fanya mapenzi mahali inafaa. Ukipanda mbegu itamea. Na pia kufanya mapenzi hapa iko na shida nyingi sana. Kuna wale wenye wanaingia na dakika mbili washamwaga, haifai. Pale ukiingia, jifundishe kushikashika mke wako, na pia ukiwa unamshikashika vizuri, unamtayarisha, pia yeye mwenyewe inafaa akushikeshike ili mkuwe kitu kimoja, ili mkianza mapenzi yenu itaenda vizuri. Usisahau kusubscribe on our channel PRADO TV, please, and share this message. Hapa ndio tunapata vitu nyingi sana ambazo zinafanyikana dunia nzima. Sasa mapenzi ni kupeleka polepole pole pole. Ukiwa ushaweka kitu yako pale ndani, sasa unaweka, unasimama kidogo, unaweka, unasimama kidogo, unaingiza yote polepole hivyo mpaka bibi yako aridhike, na pia wewe mwenyewe utaridhika. Usisahau kusubscribe please na ushare hii message. So hapa ndio tunafundishana mambo makubwa makubwa, a lot more in the world. So by Hassan Muhammad. Sasa hapa ukiwa unaangalia hizi mapicha ambayo tumeziweka hapa, utaona vile watu wanashikana vizuri, wanafanya mapenzi vizuri. Sio nzuri kupost picha mbaya kwa YouTube, social media, lakini sasa inafaa tuongee ikiwa unaona picha peke yake, na hata hizo picha zetu ziko na respect. Mtu yoyote anaweza jifundisha mambo ya mapenzi hapo. Sasa ili ufanye mapenzi mridhike vizuri, ili bibi yako huyo mke wako amwage ya kutosha, amwage vizuri, asikie raha, na pia wewe umwage vizuri. Yani kitu kubwa ambayo inafaa kwa mapenzi, muende draw. Ukiwa unaenda draw na umefanya ya kutosha, hata yeye mwenyewe haezi kusahau, huyo mke wako haezi kusahau, ama girlfriend wako atasema mimi lazima hule jamaa ndio anioe, kwa maana mapenzi ambayo ulimpa ni ya heshima. Sasa ukiwa mnafanya mapenzi, inafaa nyinyi nyote mkue kitu kimoja, na pia mchangamke together, ili ndio mapenzi iende draw. Sisi binadamu Mungu alitupa uwezo nyingi zaidi, na kwa sababu ukitaka kuzaa mapacha kuna vile unaweza zaa. Sasa follow me on Instagram, follow me on TikTok, follow me kila mahali hapa kwa YouTube, share and subscribe, utajua zaidi. Hapo part 2 hapo kuna vile tumefundishana vile ukiwa unataka kuzaa mapacha ni nini unaweza fanya ili uzae twins. Yes. Sasa leo tumeongea about love, na usisahau kila Saturday Tunaenda live na tunajifundisha hizi mambo za mapenzi live pale. Usisahau kucomment please na ushare. Sasa mambo ya mapenzi ni mambo matamu sana, na ni matamu, inakuwa tamu mkiwa mmekuwa kitu kimoja, na inakuwa matamu ikiwa mnaelewana, mnajishughulikana vizuri. Sasa mambo ya mapenzi haitaki kelele, haitaki mawazo, haitaki hesabu nyingi. Pale ni mahali ukienda, unaenda ukiwa wewe mwenyewe umejitolea, unataka kufurahisha mwili wako na pia unataka kufurahisha ndoa yako, na maisha yenu itaendelea vizuri. Pale ni mahali mnafanya mapenzi, inafaa ikuwe safi. Mke wako inafaa kuwe mke msafi, atandike kitanda vizuri, aweke siti nzuri, aweke taulo, kila kitu aweke pale, na pia ili msiumie anaweka pale mafuta. Siku hizi watu wanapenda Vaseline, na pia watu wa Mombasa wanatumia nazi, mafuta ya nazi. Unatumia ile mafuta ambayo inaweza kupatia afya nzuri. Usitumie zile mafuta ambayo inaharibu mwili yako. Unatumia mafuta ya nazi ama Vaseline, ile ambayo bado hata ukipaka kwa mwili wako bado utapata afya ndani ya mapenzi. Sasa mapenzi haitaki haraka, mapenzi ni kuenda pole pole ili nyinyi nyote mridhike. Sasa hiyo ndiyo mapenzi. Thank you so much. This is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Thank you and welcome.